Katika kusumbuliwa, katika mateso, mambo yako haiendi, umejaribu haiendi, umejaribu haiendi, umejaribu haiendi, mpaka unakuambia kwamba Mungu gani huyo unatafuta huyo? Ni heri ubaki tu nyumbani, hakuna haja ya kanisa, lakini endelea kumtafuta Mwenyezi Mungu, maana Mungu sasa leo hii anaenda kujibu maombi yako mara ya pili.
Amen.
Waliokamata anga yako leo hii, hii mara ya pili hii ndio mapepo yanaondoka. Hii mara ya pili hii ndio kuna roho ya magonjwa inaondoka.
Amen.
Hii mara ya pili hii kuna roho ya vizuizi katika baraka yako inaondoka.
Amen. Amen.
Hii roho ya masikini ambayo imekusumbua miaka nyingi, yaani kila wakati wanakudharau, unatembea masikini, masikini wewe amekuja kuomba chumvi. Hapana, leo hii Mwenyezi Mungu anabadilisha channel yako leo ya kwamba utaomba milele. Wao ndio watakuja ombe kwako, hao ndio watakuja ombe, sema kwamba nisaidie yako, nisaidie kaunga kidogo kasima, watoto wangu wamelala njaa. Wewe hautaomba omba, wewe hautaomba omba kila wakati. Yesu lazima abadilishe channel hiyo ya kwamba akujibu mara ya pili.
Amen.
Maombi ambayo ulikuwa umeomba muda mrefu, Yesu akujibu mara ya pili. Ina maana ya kwamba kuna roho ambazo zimekalia miaka nyingi, hizi roho lazima ziondoke, ndiposa miujiza ifanyike katika maisha yako.
Amen. Amen.
Maana utakuwa unatembea, unatembea, unaomba wele papa ngangule papa, lakini kuna roho bado imekukalia ya kwamba leo hii nimekuja mahali hapa kama nabii wa Bwana nikutangazia kwamba hii roho ambayo imekalia maombi yako hii, unaomba maombi yako haiendi, leo hii roho inaenda kuondoka, ili ya kwamba Mwenyezi Mungu akujibu mara ya pili.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Twende kazi, msomaji.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu,
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu,
kwa nafsi yangu, asema Bwana.
asema Bwana. Ina maana ya kwamba Mungu ameapa leo, waliokukanyaga leo, waliokalia nyota yako, Yesu ameapa leo ya kwamba lazima watasarenda, na wasiposarenda mambo ni mawili si leo hii ya kwamba leo usipokuachilia, kuna roho ya matanga kwao, kuna roho ya matanga kwao, waliokuwekea roho ya ajali, hiyo ajali inawarudia wenyewe, maana Bwana ameapa ya kwamba anakutetea. Kama alikuwekea roho operation, inawarudia wenyewe. Kama alikuwekea roho ya kuumwa na kichwa, inawarudia wenyewe. Kama alifunga nyota yako wakabadilisha roho yako kuwekea roho masikini, inawarudia wenyewe, hata wawe wapi. Maana Yesu ameapa leo, Bwana mabwana ameapa ya kwamba anakutetea. Hiyo roho ya kali ya kifua chako kila wakati ni magonjwa ya kifua, hawezi beba mtungi wa maji 20 lita. Hiyo roho lazima inang'olewa leo katika maisha yako.
Yes. Amen.
Maana kuna mchawi wa kwenu amesema ya kwamba hapana, yule ameenda mahali pale kufanya nini? Nami nasema ya kwamba leo Mungu anakutetea. Yesu yuko mahali hapa leo, maana ameapa ya kwamba walioshika maisha yako lazima waondoke, wasipoondoka wanapigwa na stroke.
Amen. Amen.
Hakuna haja ya kubembeleza mchawi.
Amen.
Ati majio ya pasta hao naongeanga vibaya. Nilihubiri barabarani wakanifukuza. Wakaniambia pasta unatupigia kelele. Hapa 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 wanatupigia kelele kwa sababu kuna mahali naguza. Nikamwambia Mungu hata kama Mungu niko hapa lakini bado niko katika mji wa Mombasa. Hawataweza. Ina maana ya kwamba mashimo waliokuchimbia wote wenyewe watatumbukia ndani. Hiyo mashimo ya magonjwa hiyo watatumbukia ndani. Waliokuombea kinyume ya kwa biashara yako ishe, wenyewe watatumbukia ndani. Wakasema utasomesha watoto, watoto wako watasoma, Jumatatu wataelekea shule, hawatafukuzwa. Maana Yesu ameamua hiyo ya kwamba anakutetea. Wale wachawi wa kwenu wanakuangalia kwa CCTV yao, kwa kamera zao, hiyo kamera inavunjika, hiyo kamera ya uchawi inavunjika. Wakatumia kunguru ili ya kwamba imonte maisha yako. Hiyo kunguru mahali ilipo inapigwa na radi, inapigwa na radi, inapigwa na radi, inapigwa na radi. Hiyo kunguru hiyo, hiyo kunguru hiyo sio kunguru ya kawaida, bali ni mtu amevaa sura ya kunguru
Jina la Yesu.
ili ya kwamba akamate maisha yako. Lakini leo hii ataondoka, ataondoka.
Amen.
Twende kazi.
Kwa kuwa umetenda neno hili,
Kwa kuwa umetenda
neno hili, wala hukumzuilia mwanao.
neno hili wala hukunizuia mwanao. Ina maana ya kwamba kuna mambo hujamzuia Mwenyezi Mungu. Hujaambia Mungu, nimeachana kazi yangu nyumbani, Jumapili nimeitwa kazi, nimeamua niingia katika nyumba yako.
Ili ya kwamba ukaniinue.
Ndio.
Ina maana ya kwamba leo kuna kitu Mungu anatenda leo, kuna roho zitakuachilia, maana hujamzuilia Mwenyezi Mungu.
Amen.
Uliambia Mungu, Mungu nimetoka mbali, wewe umegharamia kutoka kule mbali kote, umefika mahali hapa. Mungu hawezi kuacha. Mungu hawezi acha mtu ambaye amegharamika. Hiyo safari ambayo unatembea ukifika mahali hapa, kuna gharama umelipa, lazima Mungu atakuonekania.
Amen.
Maana umepita katika makanisa mengi, wanahubiri huyu Yesu Kristo, wanamtangaza Yesu, wanamwimbia Mungu, lakini umesema hapana, Mungu acha niende, maana umeniambia kwamba nitume, nitume, nitume wele Baba, nitume, nitume, nami nitaenda, nitume, nitume, nitume.
Ndio. Yes.
Hasa Mungu amekutuma hapa kwa sababu maana hujamzuilia Mwenyezi Mungu.
Yes.
Amekutuma hapa kwa sababu ya kwamba ukachukua katika pengo ya kumwita Bwana mabwana.
Ndio. Amen.
Maana Yesu anasikia leo, anasikia maombi ya wenye haki.
Yes. Amen.
Wakati Ibrahimu, wakati maombi yake mambo yake yalizuiliwa, Ibrahimu hakukata tamaa, alizidi kumtazamia Mungu akijua siku moja Mungu atambariki.
Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Alijua kwamba siku moja hata kama mambo haya yamekawia miaka nyingi, wamenidharau, wamenicheka, lakini kwa uzee wangu Mungu atanibariki.
Yes. Ndio. Ndio.
Mungu ataachilia baraka hata kama imekawia.
Amen. Amen.
Siku ya Mungu ni siku njema,
Amen.
maana mawazo ambayo anatuwazia Mungu ni mawazo mema.
Amen.
Hasa usikate tamaa, bado kuna Mungu anatawala.
Amen. Amen.
Yesu bado anatawala, anaona maisha ambayo unapitia, ameona kudharauliwa kwako, lakini iko siku itaonekana kama mwangaza mchana hivi.
Ndio. Ndio. Amen.
Maisha yako itang'aa mchana, si usiku.
Yes.
Maisha yako utakuwa unatembea mpaka watu wanakuangalia.
Ndio.
Mama huyu aliteseka sana.
Ndio.
Huyu mama ungejua vile Mungu amemtoa. Sasa umeanza kumtangaza Mungu wako.
Yes. Ndio.
Usikate tamaa, endelea kusonga mbele kama vile ambavyo wana Israeli Musa alivyowaambia kwamba wacha kulialia, endelea na safari.
Amen.
Ina maana ya kwamba usikate tamaa, usivunjikiwe moyo barabarani.
Amen.
Safari yako na baraka zako ziko mbele.
Amen.
Ukiona umefika mahali unataka kukata tamaa, ukae chini nyumbani, basi hapo ndio mambo yako shetani amewekea kikomo, ameweka block. Na akiweka block hivyo kitambo, sasa urigeni sasa nguvu ndani mwako, baraka zitakuwa zimechelewa. Tena utafika hapa hapo, tena utabaki hapo hapo. Lakini safari ya mtu wa imani haangalii matatizo, haangalii hali ambayo anapitia, bali anajua kwamba iko siku Mungu atanibariki. Mtu wa imani anajua kwamba iko siku huyu Mungu ataniinua. Mtu wa imani anasema ya kwamba haijalishi nitadharauliwa, haijalishi nitapigwa mawe, lakini iko siku Mungu atasimama na mimi.
Ndio. Yes. Amen.
Na Mungu hawezi acha wenye haki.
Ndio.
Maybe mwenyewe umwache tu Mungu, lakini tembea na Mungu, tembea na Mungu katika maisha yako.
Yes.
Mimi naambia watu ya kwamba kama si Mungu, kama ningekuwa mtu moyo nyepesi, ningerudi Bungoma. Ningerudi Bungoma. Haki ningerudi Bungoma. Nikae tu kule nyumbani. Na ningekaa kule sasa samaki sasa si ndio nimepanda nimeenda Tarshishi. Badala niende Ninawi, naenda wapi? Tarshishi. Sasa Ninawi ni huku. Sasa mimi narudi wapi? Tarshishi. Nimepanda meli ambayo ni gari. Nafika barabarani, ajali inapatikana. Mwanangu nimekuambia hivi, mbona umefanya hivi? Sasa hawezi kufa. Rudi pale ambapo umetoka. Hakuna mtu atakufa. Si ajali ya kuua watu. Yaani Mungu anakuambia kwamba mwanangu, hii gari sitaki upande, bado kazi yangu ingali. Sasa niko hapa Mombasa for a reason. Nikishamaliza kazi hii nitaenda kwa Baba. Nitamaliza kazi hii, sijahubiria watu ambao nataka. Mungu aniambia kwamba almost 100,000 people, 10,000 people, not 100,000, 500,000 people in a single crusade, one day. Mungu anaenda kutenda hiyo. Bado sijafika hapo. Sijafikia watu ambao Mungu ametaka. Sasa Mungu wa mbinguni, lazima unavyokaa katika njia ya Mungu na mtu wa imani, lazima utunze imani yako, usirudi nyuma shetani akakunasa. Ukiona kwamba umeomba mambo yako haiendi, umeomba umeone kiti haisongi, umeomba we kiti, we kiti, we kiti njoo kwangu, we kiti njoo kwangu, mbona sasa, mbona Mungu umeniacha? Mungu hajakuacha, wakati wako bado hajakuacha.
Amen.
Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu alipangapo, hakuna mwanadamu Kuipangua mipango ya Mungu. Kila mtu ana imani yake, kila mtu ana baraka zake. Kila mtu ana imani yake na baraka zake. Mimi nabadilisha wimbo tu ya mwenyewe. Twende kazi, msomaji.
Katika kukubariki nitakubariki, nitakubariki.
Katika kukubariki, Mungu anasema ya kwamba katika kukubariki atakubariki. Hii ina maana ya kwamba baraka zako leo Mungu atakubariki, katika kukubariki atakubariki.
Yes.
Na Mungu akiachilia baraka, hawa ni nabii, hawa ni mganga, hawa ni mzazi, hawa sijui ni jirani, hawezi zuia baraka ya Mungu katika maisha yako.
Amen.
Kama Mungu alipanga kwamba atakubariki, atakubariki hivyo.
Amen.
Hata usiwe na wasiwasi. Wewe kaa ukijua. Naona mtumishi wa Mungu amesema kwamba usianze kujitaita masikini. Wewe unapata shilingi 10 sema ni masikini na uko na mikono. Wewe ni tajiri.
Amen.
Wewe ni tajiri.
Amen.
Kama unataka ujue ni tajiri, umeshika shilingi 20,000, 100,000.
Ndio.
10,000. Umeshika. Si manoti ya lion. Lion. Si lion.
Ndio.
Ona hiyo yote hiyo. Jua kwamba Mungu ataachilia baraka katika maisha yako. Na wakati Mungu anavyoachia baraka hizo, hakuna binadamu atakayezuia. Ina maana ya kwamba maisha yako Mungu ataileta.
Amen.
Kitu chochote ambacho kimeibiwa na shetani kitarudi.
Amen.
Twende hapo chini.
Na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Mungu atazidisha uzao wako kama nyota ya mbinguni.
Mbinguni.
Ina maana ya kwamba baraka zako zitaweza kuzidishwa katika neema hiyo ya Kristo Yesu. Maana unaweza kujikuta kwamba katika maisha tunayoishi tunadharauliwa. Mtu anakuita pea moja, anakuambia unaenda wapi wewe? Wewe umepotea njia, wewe umepotea njia. Watu mwingine akaambiwa unaendaje kwa pasta kale kakana kitambi? Umepotea njia. Umepotea njia wewe. Kwa sababu imani yake ikawa ndogo, ikafika mahali shetani akamuiba. Ndio huyo. Ndio unapata mtu siku zinakuja, watakuja waseme kwamba tulikuwa asifiwe Yesu. Sisi tulikuanga hapa, huyu namjua. Sasa tuko live kwa TV maji. Huyu tunamjua. Haleluya. Sasa hiyo uko na gari lako umesimamisha hapo. Mtu hawezi jua, lakini umevaa mbaya mbaya tu hivyo, umevaa hivyo. Lakini gari umesimamisha hapo, uko na maduka zako nje, uko na wafanyikazi. Huyu anamjua sababu yeye alipoteza wakati wake. Sasa ndio wanasema kwamba kitambo mtu aanze kurigeni maisha yake itakuwa imechukua muda. Sasa Mungu wa mbinguni ataachilia baraka zako katika maisha yako, na Mungu ataizidisha kama nyota ya mbinguni katika anga yako. Twende kazi.
Na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na
Utamiliki milango ya adui zako. Wale maadui walioshika baraka zako, utaenda umiliki hizo milango zao. Ina maana kwamba kuna milango ya baraka waliozuia baraka zako. Sasa Mungu wa mbinguni ataweza kusababisha kwamba hizo baraka zikae katika maisha yako. Na mimi naomba Mungu sasa, wale maadui waliokalia maisha yako, waliokalia anga yako, hizi roho ambazo zinakusumbua hii, mambo yako haiendi. Unajaribu kuomba mambo yako haiendi. Nimekuwa usiku wa leo nikaambia Mungu. Nikasema Mungu, nisikia tu sauti niambia wewe lala tu. Wewe pumzika tu. Nikapumzika kanisani. Jumamosi, Ijumaa nimekesha. Jumamosi pia nimekesha. Pumzika hapa nikiongea na Mungu tu pole pole. Nikamwambia Mungu nakuhitaji. Nakuhitaji mahali hapa. Naomba ukaonekane. Maana ni Mungu unaweza. Mungu nimekuona ukitenda mambo mengi. Tenda Baba. Sasa Mungu wa mbinguni amekuleta mahali hapo ufunguliwe. Kama bosi yako anakukalia, atakuachilia tu.
Amen.
Maana hakuna jambo linalomshinda Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kama ndani mwako unatamania sana kumfuata, kufanya kazi ya Mungu, utafanya.
Amen.
Na asipoachilia hiyo, sababisha kwamba wewe ambao uko hapo ndio nyota yake maybe. Sasa sababisha kwamba amegonjeka kidogo, sio kukufa. Kugonjeka tu kidogo, arisha kidogo, arisha kidogo, arisha karibu hapo sasa. Hey, nakufa, nakufa. Hey, unaenda kanisa wapi? Hey, nipeleke. Nipeleke. Hapo Akunywe pombe, atapika lakini simuue. Atapike tu. Na kama anakuonea wivu kila wakati, sasa hiyo wivu ibadilike sasa iwe baraka kwako.
Amen.
Badala ya kuonea wivu kupunguza mshahara, aongeze kamia juu.
Yes.
Hii sio sadaka kanisani. Si neema ya Mungu.
Amen.
Akuongeze kamia kwa sadaka. Enda nitolee sadaka kanisani pa unaenda kule. Wewe anaenda hata anafanya lakini ndani mwake za tolee sadaka tu. Lakini anajifanya tu. Sababu ameona kuna kuni umewasha hapo. Sasa lazima wangwana lazima uondoke. Wangwana wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, nitakutesia charoni. Ao, nitakutesia. Nimesema nini? Nimekuwa naimba nini? Haleluya.
Amen.
Nikasoma katika maandiko ikasema ya kwamba niiteni nami nitaitika.
Amen.
Nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyajua.
Yes.
Ina maana ya kwamba kuna siri zimefichwa. Tunavyokaa katika maombi, hiyo siri zinakuja wazi.
Amen.
Tunaweza kuona wakati inakuja wazi, tunavyoangalia maybe, tunavyokuja kuangalia maybe huyu mtu huyu, hii roho hii ambayo inamfuatia hii, amekuwa na biashara ya kuuza mboga, biashara ikaisha. Biashara iliisha tu hivyo ghafla tu. Hajui vile ambavyo iliisha. Jua kwamba kuna karoho kamekukamata. Sijasema wewe, anasema tu mfano. Sasa mtu huyu unavyokuwa na imani kuna kufunguliwa.
Yes.
Hebu soma hapo tumalizie.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana ya kwamba Mungu wa mbinguni sasa utawarudia watoto wako. Maybe sasa watoto inaashiria kwamba huduma yako iliyokuwa imepotea.
Ndio.
Sasa Mungu anairegesha huduma yako. Anaregesha vilivyokuwa imenyakuliwa katika maisha yako.
Amen.
Mungu anaregesha chochote ambacho shetani alikuwa amegeuza. Maana unaweza kuwa unaishi hivi lakini umegeuziwa maisha. Ndio maana kwamba wakati Yakobo, ilikuwa Yakobo alikuwa anataka anabariki watoto wake, akageuza mikono hivi.
Yakobo,
Ilikuwa ni Yakobo ama Yusufu.
Isaka, Yakobo pia.
Unaona maneno sasa, kuna diversion of blessing. Wewe unatakana upokee baraka zako, lakini baraka zinadivertiwa.
Yes.
Mungu wa mbinguni asababishe baraka zako zirudi.
Amen.
Mambo yako ambayo yamenyakuliwa zirudi.
Amen.
Sasa ni wewe mwenyewe uwe na imani tu.
Amen.
Maana nimekuwa neno la himizo ya kwamba Roho wa Bwana akaweze kutawala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho wa Bwana akaweze kutawala. Tena.